Maendeleo katika kanisa letu, mnifuate vizuri. Maendeleo katika kanisa letu inachunguzwa kwa njia mbili. Maana yake kusudi tuone kama Wakristo wanaendelea, korale inaendelea, mapadri wanaendelea. Kuna mambo mawili tunayopaswa kuverifie kama yako au hapana. Ya kwanza ni kuongezeka kwa idadi, yaani watu kupokea wageni wengi washujaa na waaminifu katika kikundi. Amen. Amen. Korale inayoenda na iko napunguka, iko napunguka, na mwisho kunabakia watu mbili, tatu, ine, ile korale haiendelei, inakufa na inakuwa interpellation kwa viongozi wa makorale mbalimbali kuchunguza jambo hilo. Ukiona korale yako pahali watu kuongezeka siku kwa siku, hata wakose nafasi kwa kukaa nyumbani mwa Mungu, unapaswa kulilia huruma ya Mungu, kwa sababu kichwa kikigonjwa mwili yote na imegonjwa. Ya pili yenye kuonesha kama watu wanaendelea ni utakatifu, ile tunayoita kwa Kifaransa la croissance spirituelle. Haitoshi kukuwa watu wengi sana katika kikundi cha kanisa au katika korali, inafaa tena kuchunguza watu na kuona kama wako nashughulikia utakatifu. Tunaweza kuwa wengi sana, tunakusanya tabia mbaya za kila namna, zinakuja zikonsantre ndani ya korale au ndani ya kundi, na tunachoka bure na tumtukuze Mungu. Ila tukishika hizi nguzo mbili, yani la croissance numérique, la croissance en nombre, pamoja na croissance spirituelle au croissance en sainteté, pale na tumemtukuza Mungu na tunaweza kufanya sherehe yetu kwa shukrani na kwa sifa ya Mungu, na tutakuwa na matumaini kwamba korale yetu inasimama imara. Amena. Amen. Neno ambalo Yesu Kristu anasema katika Injili ya leo lituelekee sisi wote, wewe na mimi, wakati Yesu anasema, na heri mtu asiyekosa imani kwa sababu yangu. Shalom. Shalom. Tunaomba Mama Bikira Maria Imakulata, yeye aliyejitayarisha kwa mwili, kwa moyo na kwa roho na kwa maisha yake yote, akilinda usafi wa moyo wake, usafi wa maisha yake yote, atufundishe namna ya kuziweka tayari kwa kumpokea mwana wake Yesu Kristu atakapokuja. Bwana awe nanyi.